Diamond kashashushwa kitambo. Diamond kashapotea kwenye game long time ago. Anajikongoja tu sasa hivi. Ukweli uko hivyo. Mwijaku ameshamshauri Mwambino. Ninachomshauri mi boss wangu Wasafi Beti aendelee tu kubeti. Umeelewa sasa? Mziki amwachie Makonde. Interview yake ya mwisho umesikia?
Ngoja ameenda kabeti.
Mwijaku simsile bongea. Ile Zuena nini? Ile Zuena ile.
Zuena.
Ile Zuena ile. Zuena nyimbo mzuri. Ila Zuena angetia ngeli mle ndani. Ile Zuena ile. Angetia mayai tu.
Ngenge.
Mama yangu.
Lakini nimeona subtitle pale imetafsiriwa Kiingereza pale chini.
Sio itafsiriwe. Yeye aimbe Kiingereza. Kwa hiyo inawapa watu shida ya kutafsiri.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Kwamba Diamond Platnumz ameshaanza kumhofia Harmonize. Hii imekaaje?
Kubwa sana. Baba Levo mwenyewe kashakubali kwamba wanataka kumshusha Diamond. Kwa hiyo nasema wanataka kumshusha Diamond. Ameshajua kabisa upepo wa Diamond umekata, ndio maana ameongea hivyo. Walimu si ndio wanatuzalishia sisi marais na mawaziri, mawabunge, maseneta, mainjinia, mawasibu, mameneja. Mwalimu sana baki Chitoli huko huko. Kwani mwalimu aliyemfundisha Harmonize yuko wapi? Siko Chitoli. Harmonize yuko wapi? Mwalimu aliyemfundisha Mwambino yuko wapi? Siko Kigoma. Mwambino yuko wapi? Mwalimu aliyemfundisha Alikiba yuko wapi? Sipo Kigoma. Alikiba yuko wapi? Mwalimu aliyemfundisha Mama Samia yuko wapi? Mama Samia yuko wapi? Magufuli marehemu yuko wapi? Kwa hiyo walimu kazi yao ilishaisha. Sawa? Mwalimu ukishamfundisha mwanafunzi, kazi yako ikiisha, mwanafunzi kazi yake ni kujiendeleza na kutumia plan B aishi vipi. Sio kwamba atatumia taaluma yako peke yako mwanafunzi, mwalimu. No. Wewe umeshampa madini yako na yeye akifika maisha yake ya mtaani, maana yake ni maisha ya chuo au maisha ya form 1, maisha ya form 5, maisha ya chuo, maisha ya kila kitu. Anapopata zile faili lake, division zake, sawa?
division hizo,
Pale ubongo wake hamna mwalimu tena, hamna headmaster tena, hamna kiranja tena. Anabaki yeye na makaratasi yake, si ndio? Kwa hiyo plan B yake itamfanya akawe mwalimu, akawe mhasibu, akawe meneja, akawe rais, awe mtangazaji kama wewe, awe mvunja mawe, awe mchimba mitalu. Hiyo ni plani ya mtu.
Au saidia fundi.
Kwa hiyo mwalimu kazi yako ukishafundisha imeisha. Mama mtu si yule anatuongoza nchi. Mwalimu wake yuko wapi? Ana wivu kwaliko. Nimemfundisha mimi. Sawa, umemfundisha. Baki hapo hapo ulivyomfundisha. Na mwenzako atabaki pale pale alivyofundishwa. Na ndio ilivyokuwa kwenye maisha. Kwa hiyo ukiniambia mwalimu Mwambino siwezi kukataa. Mwambino sasa hivi kashapigwa KO muda. Mwambino kashalazwa na Harmonize kitambo. Na mwenyewe anakubali hilo swala. Na ndio maana kuna kipindi Ndezi Kipara kaibukia na msemea Harmonize, mara katokea huyo anamsemea Harmonize. Yaani ikawa hapa katikati hapa kama kuna upepo yani, maana pale ndio tukaja kujua Mwambino upepo wake na muda wake umeisha. Baada ya Kipara kuja juu kumtetea Mwambino na kumwongelea nani? Harmonize. Maana yake tayari Diamond kama Diamond mwenyewe alishashindwa kumkompea na nani? Na Harmonize. Diamond alishashindwa kumwongelea nani? Harmonize. Ndio maana wakaja sasa akina, unakumbuka Fela, akina Tale wakajitokeza jitokeza hapo. Akina Kipara Ndezi, mara sijui namba 7, huyu anapanga listi yake, huyu anapanga listi yake. Yaani mambo mengi. Makamu wa rais amekuja hapa amepanga listi yake, wanaanza kuongea. Wewe Ndezi ulipopanga listi yako ulikuwa hujakosea kumweka Makonde nafasi ya 7. Babu Tale kumweka Makonde nafasi ya 10. Zuchu mnamweka nafasi ya ngapi? Lava Lava mmemweka nafasi ya ngapi? Mdo Lava Lava na nyimbo ngapi toka mwaka juzi? Wakamweka nafasi ya ngapi? Kwa hiyo listi ya wao ilikuwa safi. Ndio maana nimekuambia wao wanataka wao wakipanga kitu basi waonekane wao tu na waheshimiwa wao tu. Muda wao umeisha. Ndio maana mama mtu kaja akaweka listi yake. Baba Levo anamtoka povu. Wataka kumshusha Mwambino. Wataka kumshusha Diamond. Wataka kumshusha Diamond. Diamond kashashushwa kitambo. Diamond kashapotea kwenye game long time ago. Anajikongoja tu sasa hivi. Ukweli uko hivyo. Kwani Bana si yule? Burna Boy si yule? Burna Boy, hebu chukua hii. Sawa. Burna Boy tukienda kwenye mziki wa Nigeria, Davido ni mkubwa. Wizkid ni mkubwa. Sawa? Akina Iyanya ni wakubwa. Akina Don Jazzy ni wakubwa. Lakini kwa uwezo wa Burna naweza nikasema kwanza Davido mchumba na Wizkid mchumba kwa kipindi hichi. Uongo?
Sikia mtu na muda wake. Kwa uwezo wa Burna Boy, anachokifanya Burna Boy huu mwaka wa tatu Davido hajafanya. Wiz hajafanya. Lakini Wiz atabaki kuwa Wiz. Davido atabaki kuwa Davido. Ni wasanii ambao wamefanya vizuri kabla nani? Ya Bana. Lakini Bana kwa nafasi yake kaja kufunika utawala, nani asiofahamu? Bana sasa hivi anacheza daraja la Davido, daraja la Wizkid, daraja la Iyanya, daraja la Don Jazzy.
Iyanya hayupo kabisa sasa hivi.
Lakini aliwakuta.
Aliwakuta.
Lakini Bana vurugu alilofanya hii miaka minne hii, amekuja kukaa kiti kimoja na kina Davido na kina Wizkid. Uongo?
Amebeba tuzo ya Grammy kabisa.
Anajiandaa kupiga show wapi?
Amebeba tuzo ya BET nani Burna Boy.
Amekusanya zote hizo.
Grammy nini?
Anaenda kupiga show UEFA Turuki.
Wengine
Wengine wanakuambia niko na mabantu. Nataka nianze nilipoishia. Uanze ulivyoishia. Uanze ulivyoishia. Wapi wewe umeishia wewe? Umeishia wapi Mwambino? Toa nyimbo tujue ulianza wapi na umeishia wapi. Zuena.
Ramadhani ikiisha.
Sisi tuko busy na Allah bana. Mbona Makonde ongei? Tunasikia tu mkwaju umetoka huko. Ngoma imepita. Ngoma imepita. Wala ongei vingi yule mtoto. Wewe piga kelele, yani ingia studio anatoa ngoma. Ngoma inaongea kwenye masikio.
Ninatoa mimi Marekani, ametangaza kwamba naye ana matua makubwa huko Marekani.
Nani?
Diamond.
Naye akimwona nani mjomba Kimbulu anaenda huko na anatangaza. Baba Levo sana sema namba kubwa Marekani. Ah, namba kubwa Marekani Kamala singemjua.
Yaani Diamond anaenda kupiga show Marekani, sehemu ambayo, yani nchi ambayo makamu wa rais wa Marekani hamjui Diamond, lakini jamaa anaenda kupiga show na watu wanajaa.
Unajua Marekani kuna sehemu kama Kimbiji huko. Kibaha.
Kwa Diamond anaenda kupiga show Marekani kijijini ama mjini kabisa? Town.
Hamna msanii wa Tanzania anaenda kupiga show Marekani town. Chukua hiyo. Kama Dar es Salaam hapa Kibaha huko, Morogoro huko, Kimbiji huko. Huko ndio wanakaa Waafrika wengi huko.
Kwa sasa hivi
Waafrika wengi Marekani wanakaa nje ya jiji.
Unadhani kwa nini Diamond hataki kukubali kwamba kapitwa ama kazidiwa na Harmonize?
Wewe ungekubali? Yaani wewe ungekubali? Mashabiki wake mpaka sasa hivi hawataki kukubali.
Diamond kapitwa.
Baba Levo kashakubali. Mwijaku mwenyewe anajua kabisa huko ndo hamna kitu. Mwijaku juzi sasa ameongea hapo interview yake. Anaambia mimi nachomshauri Mwambino haikeze tu kwenye biashara. Mambo ya muziki huko amwache Makonde.
Aende kawekeze business.
Mwijaku kamshauri bosi wake. Ameshajua bosi wake kwenye muziki mipango hana. Hataki kukubali tu, anataka kushindana watu wadogo. Watu wadogo sasa hivi washasoma, wana elimu zao, wanapiga 100 kwa 100 tu. Wewe umeishia form 4 huko. Wewe umeishia darasa 4, watu sasa hivi wameishia form 4. Utashindana nao hawa? Mwijaku ameshamshauri Mwambino. Ninachomshauri mimi bosi wangu Wasafi Beti aendelee tu kubeti. Umeelewa sasa? Muziki amwachie Makonde. Interview yake ya mwisho umesikia?
Ngoja ameenda kabeti.
Mwijaku simsile bongea. Mwijaku anakwambia mimi mwenyewe nimekubali kwamba huyu Makonde sio mtu mzuri. Huyu Makonde tumwache jamani. Kashindikana. Kwa hiyo nachomshauri mimi Mwambino aekeze kwenye biashara zake.
Kama ni kubeti kubeti.
Akiwekeza kwenye biashara zake kidogo kutamfaa. Ila kwenye muziki huko, mwacheni jamani Harmonize. Mwijaku kaongea, tafuta interview.
Nakumbuka ile kauli ya Diamond alizungumza mwaka jana akasema kwamba kuna wasanii siku hizi wakikohoa tu ngoma imeenda.
Kumbe alikuwa anajua. Kao. Ngoma imeenda. Wao wanasema sigara, sigara. Sigara zinavutwa Marekani huko sasa hivi na singleagain. China, Asia, Uingereza, Ujerumani, Uturuki, Dubai, Oman, singleagain. Tena ukienda TikTok, mimi nasema TikTok ndo wanaumia kweli upande wa pili. Ukienda TikTok wanaumia kinyama. Mwana kuta singleagain wanayecheza wa China, wanacheza wazungu, ukiwafuatilia sasa watoto wa matajiri hao. Wanalala usingizi wale. Mwambino msanii mkubwa. Jina lake kubwa. Ila hii miaka mitatu hii. 21, 22, 23. Mwambino uwezo wake ni mdogo mno. Ila jina ndilo linampa sifa.
Bondi.
Jina ndilo ambalo mpaka sasa hivi watu wanalikubali. Sio uwezo wa kikazi. Hana. Dinyano naongea hapa. Nakwambia, mimi naongea fact. Ile Zuena nini? Ile Zuena ile.
Zuena.
Ile Zuena ile.
Zuena nyimbo mzuri. Ila Zuena angetia ngeli mle ndani. Ile Zuena ile. Angetia mayai tu.
Ngenge.
Mama yangu.
Lakini nimeona subtitle pale imetafsiriwa Kiingereza pale chini.
Sio itafsiriwe. Yeye aimbe Kiingereza. Kwa nini nawapa watu shida ya kutafsiri? Kwa nini mimi nikupe shida wewe ya kutafsiri? Ingia studio, mwaga mayai mwenyewe mle. Siku tuje kusikiliza na kazi yetu ni kusupport kazi tu. Kwa nini unipe kazi tena ya kutia ungwengwe mimi, ya kurekebisha maneno yako? Makonde nyimbo yake kuna mtu anasaisha. Si ukisikiliza tu. Ile ngoma ya Zuena ile ngoma ya Zuena ndio Zuena eh? Zuena ile. Ile ngoma mzuri Mwambino. Ile ngoma angetia mayai. Sasa hivi mayai Kibongo bongo tumeshachoka, si Kiswahili kibana, Kiswahili tumezaliwa nacho.
Ngeri tu.
Tunataka mayai sasa hivi. Hivi yani. Au sio bana? Hata mzungu wasipate tabu sio kutuuliza maswali muda mwingine.
Mfano anamaanisha nini? Maana amekaa kaburini pale.
Amekaa kaburini pale, anamaanisha nini pale? Wewe unamjibu nini? Sasa bora imbe mwenyewe, amwaminishe mwenyewe.
Wewe mzungu akiuliza pale huwezi kumjibu.
Wewe utamjibu nini?
Maana jamaa amekaa kaburini ananungunika nungunika pale.
Ngoma Mwambino ningemshauri angetoa mayai au Kiingereza tupu mle ndani. Ile ngoma ingefika mbali. Mwambino ile ngoma kali kwa huu mwaka. Sawa bwana?
Ngoma kali ya mwaka.
Yani kwa huu mwaka, sio bwana? Lakini ile ngoma tumesikiza sisi wenyewe kwa sababu tumeshazoea zile ngoma. Umeelewa?
Jamaa nasikitika nini?
Yaani zile ngoma sisi tumeshazizoea. Sawa? Hamna kitu kipya. Wewe unafikiri Harmonize kuna ngoma yake mpaka imetoboa? Unafikiri kuna kitu gani kipya?
Mayai.
Bas, hamna kingine.
Ungenge.
Ungenge tu. Lakini kama angebaki Kiswahili tumeshamzoea. Ila ungwengwe ule alioimba mle ndani. Yale mayai visa yale mle ndani. Ndio shida yamefika hadi kwenye.
Kwa hiyo Zuena haijafika mbali kwa sababu ya lugha.
Luka, sasa Zuena Marekani anasikizaje Zuena?
Ati?
Nigeria anasikiza Zuena. Mwingereza anasikiza Zuena. Marekani unajua mayai yanatusaidia, ndio maana tunaletewa wazungu waje kutufundisha mayai huko. Ndio maana Nyerere alikuwa hataki. Au sio bana?
Lakini jamaa anaenda kupiga show Marekani.
Nani?
Diamond anaenda kuimba Zuena Marekani.
Kwani kila siku aende? Anafanya nini?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.